Ladies and gentlemen, welcome to IDARE Online Media. Hey, so currently NTV is doing the Lord's work, mti yangu.
A 6-month investigation by NTV in collaboration with Bellingcat can now reveal that ammunition initially delivered to Kenya has been found in Sudan's devastating civil war.
Sudan is being torn apart before our eyes and is now home to the world's largest displacement.
Linked to Kenya, find its way into a
Huh? Umecheki hiyo the shadowy Kenya Sudan armed deal. Hey, so ile story Gachagua alikuwa anasema kuhusu RSF ni ukweli deadly.
For the deaths occurring in Sudan, the real commander of RSF is not Hemedti, it's William Ruto, because for a movement to succeed, it needs money. The money from God is being cleaned through Kenya to buy arms to go and kill women and children.
And you know my next question would be to substantiate these claims.
But I'm saying this guy was here, his movement was here the other day.
That's in the public domain.
Listen, no, I'm asking you.
Unaona, kuna vile Kenya, acha tuseme Kenya juu ni mtu mmoja ama ni few people in the government. So the government is associating itself with Sudan war. Unaona, so hizo ndo inawasafirishia hizo mabunduki zote nini nini. Unajua itafanya nianze kubelieve hizi vitu Gachagua husema. Unaona? Kumbe mtu mwenye amekuwa inside government akitoka aanze kubonga ina make sense. Unaona? Unajua nilikuwa nadhani ni politics ni nini nini, oh maybe hadi ni script tu amepanga yeye bado na Kasongo nini nini. Unaona, kumbe si hivyo. Kumbe ni ukweli ni beef. Juu it's very hard to believe that mtu anaweza toka kwa government, like mtu anaweza kuwa kwa government na atoke within a short period of time juu ya impeachment nini nini. Juu hii ni kitu kuna watu walikuwa wamepredict. Unaona, so it was almost like a game. But sasa history ya arms, history ya Sudan kupewa mavifaa zetu, mabunduki nini nini, inaonyesha yenyewe kuna serious things Kenya needs to do. Unaona, because that war has killed more than 60,000
Already signs and vestiges of genocide. I mean, there is, what is going on in Sudan is unacceptable because military power is being used by both parties to destroy the country and to kill civilians.
Genocide.
It is completely unacceptable. And the war is senseless. The war is not legitimate in any way.
people. Kumbe bunduki ni zetu ski. We, hii ni hatari. And currently kwa media station zote NTV ndio imekuwa media masculine. Hizi zingine tu ziko na ufala. Na NTV ndio imekuwa ikifanya kitu ya maana. Hizi zingine tu zinaonyesha they are just doing normal things. Na NTV iko na murder tapes. Murder tapes ina expose na ina fight for justice of Kenyans who never got justice, na inaonyesha how michezo zilichezwa, some Kenyans being murdered. Unaona, inaonyesha how the system of justice in Kenya is broke. So NTV pekee ndio imekuwa bold. Tukiona kwanza hii ya firearms pia ni NTV. Unaona? But sasa the saddest part ni ati hii war ya Sudan more than 60 people walidedi just because of this war.
Na sisi ndo tunawapa hizo masilaha. Unaona? Hii ni so bad. Na ukumbuke huyu DCI boss wetu, si wetu bwana, huyu DCI boss G Amin, yeye amechaguliwa kama African representative pale kwa Interpol. Unaona? Imagine somebody like that. Mtu kama huyo sasa akuwe na authority ya kusimamia Afrika. Itakuwa aje? Unaona? So the problem we have as Africa ni leaders. Leaders wako corrupt. Leaders, they are greedy. Unaona? Juu sasa una fund war, wasee wa dedi ndo wewe benefit. Unaona, how can two people benefit from the deaths of 60,000 people? Unaona vitu kama hizo sasa. Na mtu haoni ngori. But big up. Unajua vitu kama hizi tumezoea kuona BBC, CNN, Al Jazeera. So tukiona NTV, that's great. NTV is the best media station. Kwa ma newspaper ni Standard Newspaper. Ikifika ni TV, like saizi NTV imepiga Citizen KO. Unaona, wakati Citizen iko tu hapo Daybreak ikihost politicians, the politicians tu wote ni greedy. NTV ina go an extra mile, ina expose. Unaona, maybe hadi hizi media zingine zilikuwa na potential ya kuexpose, lakini maybe walipewa hongo wakakanyagia. Unaona, but big up NTV for exposing this. So hii pia ni alarm, hii pia ni red flag. Unajua hizi vitu zinakuwa exposed, ndo mkae mkijua